Hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Ni exclusive interview ya hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, mimi hapa ni kukusogezea wewe update zote kali kwa ujumla, ili mradi kwako zitakuwa ni habari. Na kama nilivyokujulisha tangu jana, nipo ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini pia leo nimetembelea katika kituo au ni sio ni shirika, sio niseme hivyo, lakini ni umoja wa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza maarufu kama bodaboda. Kwa hiyo hapa nipo na mwenyekiti, atajitambulisha anaitwa nani, then tutapata kujua. Lakini kikubwa zaidi mimi nataka nifahamu kama mtu ambaye anatoka nje ya mkoa wa Mwanza akifika hapa akiwa anataka kuwa katika hiki chama, nini ambacho wao wanakizingatia, au anataka kuwa mwendesha wa pikipiki almaarufu kama bodaboda, kitu gani ambacho anataka kukizingatia akiingia katika huu mkoa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Malik Shabani Ndekeja, ni makamu mwenyekiti umoja wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza.
Sasa nataka kufahamu kwamba mtu ambaye anatoka ndani ya mkoa, yani nje ya mkoa wa Mwanza, akifika hapa Mwanza na anataka kuwa yani mmoja wa waendesha pikipiki, kitu gani ambacho anapaswa kukizingatia?
Mtu anapotaka kujiunga katika umoja wetu, masharti sio magumu sana. Masharti ya kujiunga, kwanza uwe na umri si chini ya miaka 18. Uwe tayari kutekeleza masharti ya umoja. Utalipa ada ya kiingilio cha wanachama. Utalipa ada ya kila mwezi kama ilivyopangwa. Utaheshimu utaratibu uliowekwa kwenye kituo. Utakuwa mstari wa mbele kukiletea maendeleo chama na wanachama kwa ujumla. Utaepuka kufanya mambo yaliyo kinyume na malengo ya chama kama ifuatavyo. Yapo mambo ambayo yako ni kinyume. Kama utaniruhusu niyataje, naweza nikayataja.
Okay, ina maana yako mengi zaidi.
Mengi ndio.
Okay. Sasa tukiachana na hilo hapo, mimi nataka nifahamu labda faida za mtu ambayo labda anataka kujiunga na chama chenu, kwa sababu naamini kwamba hakuna kitu ambacho hakina faida, kila kitu kina faida. Kwa mimi nataka nifahamu kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, kuna faida gani ya mtu kujiunga na chama chenu?
Ndio. Faida ni nyingi, ni nyingi. Unapojiunga kwenye umoja, kwa mfano umoja wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, faida ya kwanza wewe ni pale ambapo unajua umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Ina maana faida kubwa ambayo utaipata wewe ni pale ambapo utapata tatizo lolote lile ambalo umoja utaweza kujumuika kukusaidia wewe, aidha ugonjwa na matatizo mengine mbalimbali, au labda umepata ajali. Kwa hiyo umoja utakusaidia. Hiyo ni mojawapo ya faida kubwa sana. Lakini sio hilo tu. Kama hivi tulivyokuwa kwenye mipango mikakati yetu ambayo tumeweka hapa, kama kwa ajili ya kupata pikipiki za gharama nafuu kupitia umoja huu, yawezekana kupitia miradi mbalimbali kwa ajili ya umoja huu, kupitia umoja huu, mambo mengi ambayo unaweza kupata faida.
Sasa nataka nifahamu sasa hivi kuna changamoto nyingi sana ambazo tunaziona maeneo mengi ambayo huwa tunayatembelea. Tunakutana na changamoto ya kisiasa, tukienda kwenye magenge, ukienda sio kwenye makundi mbalimbali, yani lazima utakutana na neno siasa, na imekuwa ni changamoto kubwa. Sasa hapa kuna umoja wa waendesha pikipiki. Nataka nifahamu changamoto ya siasa ipo ama nyinyi mmeshikamana nyinyi kama nyinyi?
Bahati nzuri sisi umoja wetu waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza uchangamani na mambo ya siasa, kabila, dini. Sisi kwa kweli umoja waendesha pikipiki tunajua ni umoja wa waendesha pikipiki. Hatuchangamani na vyama vyovyote vya siasa.
Okay. Sasa kule Dar es Salaam bwana, kuna taratibu na sheria zao, sio huwa naziona, sifahamu vizuri, lakini tunakutana navyo mara nyingi sana ukitaka kuingia katikati ya mji. Yaani sijui inakuwaje, lakini mara nyingi kuna kuaga na ugumu mkubwa sana. Sasa nataka nifahamu kwa hapa Mwanza, madereva wa pikipiki inakuwaje katika upande wa uingiaji wa mjini?
Madereva wetu sisi madereva kwa kweli tunajitambua kwanza, tunajua sheria na ndio maana tunaingia mjini. Hata serikali imeturuhusu tufanye kazi mjini hapa. Tunafanya kazi mjini kwa kuzingatia sheria. Labda Dar es Salaam labda walikuwa wakiingia mjini hawazingatii sheria, lakini sisi tunazingatia sheria na ndio maana tunafanya kazi zetu mjini, hapana shida kabisa. Na kuna vituo vingi vyetu viko katikati ya mji hapa.
Okay. Na upande wa kamata kamata ukoje? Kwa sababu tunaona, yani mimi mara nyingi nachukulia Dar es Salaam kwa sababu ndo home kwa ujumla. Kwa hiyo tunaonaga zile kamata kamata, maskari wanaingia mitaani, wanaingia sehemu tofauti tofauti na mapikipiki yao wanakuja kwamba wanawakamata mara nyingi hivyo. Sasa nataka nifahamu kwa upande wenu hapa ikoje?
Unajua mtu unaposema kukamatwa, kwa maana ile neno kukamatwa wewe umekosea. Kwa hiyo kama kuna yule anayekamatwa anakamatwa akiwa anakosa. Lakini sidhani kama utakamatwa bila kosa kwamba ukasema nimeonewa. Kama utanikamata sina kosa, na mimi najua sheria hapa kwenda kuipeleka hiyo kwamba unanikamata hivi vipi na hali ya kuwa mimi unanikamata na kosa gani. Kwa hiyo kila mtu anayekamatwa anajua amekamatwa kwa kosa.
Okay. Na chama kilianza mwaka gani?
Chama kilianza, chama hiki kimesajiliwa mwaka 2011.
2011.
Ndio.
Rasmi kimeanza kufanya kazi.
2011 katiba imesajiliwa 2011.
Malengo ni yapi toka 2011 mpaka sasa hivi?
Malengo ni kuhakikisha chama kinapata maendeleo na kinapata maendeleo na wanachama wake.
Okay. Na mmefanikiwa kwa kiasi gani toka 2011 mpaka sasa hivi 2018?
Tumefanikiwa kiasi kikubwa. Ukiangalia katika takwimu yetu ya waendesha pikipiki tumefanikiwa kiasi kikubwa ambacho ni kwamba kwa sasa hivi tunawaendesha pikipiki wengi wengi, na ndio maana sasa hivi tumeamua kutoa elimu ya kwamba wengi wajiunge kwenye umoja, kwa sababu kuna faida kwenye umoja kuliko kuendesha pikipiki bila kuwa kwenye umoja.
Waendesha pikipiki wengi, wengi wao wanafahamu sheria na taratibu zote, ila mara nyingi sana wanazivunja kwa makusudi wao wenyewe. Unaweza kumkuta mwendesha pikipiki anaendesha, unakuta labda yuko barabarani ana kanda mbili kavaa, mwingine ana marapa tofauti tofauti, hajavaa helmet. Sasa nataka nifahamu kwa upande wa chama chenu vitu gani ambavyo mnavizingatia, kwa sababu najua kwamba hiki ni mojawapo. Je, wanachama wenu wanazingatia hivi vitu?
Wanazingatia kwa sababu sisi kwanza tuna kauli mbiu yetu
Ipi hiyo sasa?
inasema pikipiki usafiri salama, usafiri salama nizamu, aminia helmet, mishkaki noma, mwendo kasi eksozi na choma, abiria afike, abiria alipe, leseni kinga yangu, sheria ifatwe.
Bwana, hii ni kali kweli kweli. Sijaishika mimi mwenyewe kwa sababu ni ngumu, huwezi kuishika kwa mara moja. Lakini mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Na bado naendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe iko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Kama hujakiona kina upito mwekundu. Ukibofya tu utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nataka nimpe nafasi ya mwisho kabisa azungumze kipi ambacho alichokuwa nacho anataka kuiambia serikali na wananchi kwa ujumla.
Mimi kwa ujumla, kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba usafiri wa pikipiki ni ajira, ni ajira. Usafirishaji wa pikipiki kwa abiria ni ajira, na nafikiri wananchi walio wengi wanatumia pikipiki, na sisi tunaomba maoni yao pale ambapo wanaona kwamba tunakosea, unaona, ila sisi tutaweza kujisahihisha, lakini nina imani kwamba serikali ituangalie hasa jambo moja la msingi, kwamba waendesha pikipiki hawa wanaendesha pikipiki kwa wakati mgumu, kwa sababu ni riziki na wanatafuta ajira, lakini kumetokea tatizo la watu kuwa wanaibiwa pikipiki mara kwa mara. Wanatekwa, wanafanya ili, naona lazima hii serikali tusaidie kwa kweli. Wanatekwa, waendesha pikipiki wanauawa usiku, wala inawezekana sio usiku tu, wanapewa madawa ya kulevya. Ni kweli, lakini serikali hili kwa kweli tusaidie kwa hao watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Lakini pia nitoe wito kwa waendesha pikipiki, lazima tuwe makini tunapokuwa tunafanya kazi zetu hizi, tuwe makini kwa sababu wahalifu wapo, wanatuteka, wanatupa madawa ya kulevya, pikipiki inakwenda. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi zetu hizi tuwe makini sana, pamoja na kwamba tunaililia serikali tusaidie kwa hili, lakini na sisi tuwe makini sana ili kuweza kuondoa janga hili.
Kwa update zote kali hapa ndo sehemu husika. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma. Lakini usisahau pia kulike fan page yetu ambayo inajulikana kwa jina la Icon TV TZ.
Yote mipango ya Mungu, taifa lina huzuni. Leo kwake, kesho kwangu, au kwako mitihani. Watanzania wenzangu, mulicho nacho toeni. Ndugu yetu, dada yetu achangiwe matibabu.
Nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote.